Mlembe bosi. Hamjambo? Mimi niseme, wamesema tusiende mbali. Nashukuru sana jinsi tulivyopata ripoti kwamba Kibisu ametuacha, na nilikuwa niko naye hapa muda mdogo, tulihuzunika. Kuhuzunika kwetu tuliachia Mungu, kwa maana tunajua kwamba kifo ni ya watu wote. Bwana na asifiwe.
Amen.
Tuliobaki tuendelee kumfuata Mungu, kwa maana hatujui njia zetu nasi zitakatikia wapi. Nikishukuru kwa watu wa Nairobi kazi waliofanya, Mungu awaongezee, na hata jamii yetu mahali hapa tena walitufunga kamba. Mungu aendelee kuwaonekania. Bwana na asifiwe. Wale walioacha kazi zao kufika mahali hapa, tunashukuru. Tunajua kwamba tuko katikati ya watu. Ni hayo, mbarikiwe. Kwa majina ni Musa Sabu Barasi.
Asante mzee wa ukoo, nimemwachia aongee kwa sababu yeye ndiye anatukaribisha. Asante sana wetu mzee wa ukoo, Mangweku 5 wenondole kando. Nikienda hivyo nataka babu na nyanya. Kama babu na nyanya hawako, programu hii ni ndai sana. Nataka jirani. Jirani. Hakuna jirani. Tuko na jirani. Asante. Kandi ndio bulayi sana. Shemeji, shangazi, binamu, kujeni wote kwa safari moja. Ai bwana, kobe bulayi. Yes. Mashemeji, shangazi, binamu. Mashemeji pande zote, mahali penye mama alitoka na kwa boma.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Huyu ndiye alikuwa anko yangu. Anko yangu nilikuwa nampenda sana. Mbarikiwe. Ni Pauline Mgera.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Sheila.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Treslin Mwonja. Huyu anko wangu nilikuwa nimempenda sana. Alinitoa mbali, lakini Mungu akampenda zaidi. Kwa hii boma nataka maombi. Mbarikiwe.
Waliofiwa, madhabahu yetu ya Divine, marafiki, majirani, Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Hata mimi ni mmoja nina huzuni kwa kifo ya jomba. Mama Sesi, pole. Hiyo kiatu ni kigumu. Mtu asikwambie ni rahisi. Nimekipitia. But ukikuwa ndani mwa Yesu, hawa watumishi wa Mungu wanapokushika mkono, hiyo kiatu utaivaa vizuri. Lakini ukitoka nje ya Ukristo, itakuwa ngumu kwako. Wacha Mungu akulee, wacha Mungu alee watoto
wote kwa jumla, familia, majirani na wengine wote ambao mmeacha shughuli zenu, mmekuja mahali hapa kutufunga mkanda kwa ajili ya mazishi ama harusi ya mjomba wangu.
Ndumujeni yakhanyala okhwefira nobomenyo, obomenyo bwomikulu. Njereranga, anjereranga. Awo kufa autaliyo, omwami wange yaliyo, ndimenyana. Bwana Yesu asifiwe. Uvwali wikale harusi ze Kibisu lukumalikiza. Nilibugana lyosi kwa jumla, kucheza ni mulita Yesu, mulembe bosi. Mulembe jumwami. Mulembe jiliberera. Nzimbe nuvereri. Kugotiza umuyayi witu uyu.
Kobe na manyingi dawe.
Asante sana mama yetu, Mama Region wetu wa Chandarema. Nyanange gara Basanji. Na mwamana nuzi Basanji nomulimi mang'ana manyingi omowoneka. Basanji ni bandu bakwa heshima sana. Basanji ni mbeo hambi. Ni Busanji nomulimi mang'ana manyingi omowoneka.
Nunua tu, nunua tu.
Asante.
Ubwali bwa Divine na bosi bahabini bakuhabini mlikuza lya Basanji. Mirembe bosi. Mirembe kandi. Lita y'Umwami lizomi. Inzi sandizanga Umwami Nyasaye arombi lidiko lili lifane kuli lifanile. Lita lile lizomi.
Kataa.
Nze ndakoberera ligali kugotiza Basanji. Kwamoloma na Basanji kusimu February 2025 kuhusu mwana Purity n'umuyaye wewe Abel.
Hiyo ni line 1. Nilijaribu na 2 tena. Eka 1.
Ma balakuba esimu nandeba ibe ni Mama Purity, nimbola hii nzi ni Mama Purity, naye nambola nzi ni mama ni Baba Abel. Manze nenguze mwone mbawa numana nambole. Ndamana nindi ling'ana nambola mang'ana gosi mlitanga mpaka mulimala. Ndamana nindi ulumwana mbawa.
Ilikubali.
Nimanya mbere halala ni family yene. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo imekubali.
Shibere shene shibola ndi
Mimi ilibidi nikate kwanza niweke.
nabukala na mukhana.
Imekubali. Sasa
Mukhana mukhulundu.
Ako na hiyo waya.
Nobekho sinjira khu wewe.
Sio.
Bwana Yesu asifiwe. Nanyola mukhana uyu.
Nimebadilisha na data.
Khwamenya naye ni mirembe.
Sita connect.
Khali khwanyola khwimbeku.
Ama hii ndio Ina air vizuri.
Bene lisanditsa. Mulimenya lienelo. Nabutsa shetani yitsa akari. Mwamanya khuli shetani yabotokhananga, wamala ikali mpaka shetani yakhola shina? Yinjirakho. Khusala tsa Nyasaye libukana lia muli hano nono musale. None nayanza mukhana wanje uyu, namuyanza khali isai namuyanza. Khali khusimu khulomolomanga. Bwana Yesu asifiwe. Khulomoloma nomwana uyu bulahi muno. Nendola bwikho bushirikho. Bwana asifiwe. Shichira khani utsire khuwulukha mwoyo, obetsa utsirire likali kweli. Sobetsa tsa noshiri nende hango hoho. Kho nindio. Lakini Basanji wanje, wishisakhulu.
Msichana wetu amesema tusimame tuwasalimie, kwa sababu Naona kama program inaenda mbio sana. Sasa vile sisi tuko hapa, tumetoka tumetembea kwa familia. Huyu ndiye nyanya Evelyn ambaye amezaa bwana. Na mimi ni mwanamke mwenzake. Vile tumesimama hapa, tumesimama familia. Tumeleta pole zetu tu mama. Kuwa mjasiri, Mungu ataweza mambo yote. Kawa katika tu Mungu atakufanyia mambo mengi. Atakulinda, atakunywesha, atakuvalisha. Sasa kuwa tu mjasiri, ukae tu na Mungu. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Dada yangu nakupa pole sana. Hata mimi niliwachwa namna hiyo. Afadhali umewachwa kama wao wakubwa, mimi nimewachwa kama bado wadogo. Lakini shika Mungu wako kwa moyo zote. Sina mengi ya kueleza. Hii ndio mara yangu ya kwanza kufika huku. Tutaongea mengi. Nampenda msichana wangu Evelyn. Asanteni sana.
Asante mama yetu kwa heshima kubwa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Huyo bwana kutuacha ni huzuni, lakini hatuna la kusema, maanake ndio kazi yake Bwana Yesu Kristo. Ni hayo tu jamii, mtuweke kwa maombi. Garani Jumba.
Mulembe mwosi, mulembe kandi. Mbene luvereri umuyabarangi Kibisu ni mwana mulayi sana. Ekibisu yatana makaribisa baba we, sasa habati nindi numuya yetu banangonze ni barasi garani umuzozo baba babange mbiki umugizi gwitu gwosi uko pagirusha ibarasi numuzozo na garani na bamwawo.
Kijana otuliho, lakini mundu yambola ndi utaba niliberera dabe chigira uyu ni mundu wa Divine. Animbola basi kuleka nindole Divine. Sante sana. Egasi ya mukoliko Kibisu ni gasi ndahi. Mamuleti timu yokumanya Kibisu yali mmunyi. Nze musandiza sana libugana lya Divine alibe kwenu kandi lifane kukuli lya Nairobi. Lilahi sana. Asante sana Kibisu kunye kobe nuvere linde atuli mukunye mapema. Atuli mukunye mapema na akili kokoli gasi nyingi sana na imesimama. Watoto wamebaki, sisi tumebaki, alikuwa anatusaidia. Mwenye muko wekeza mulisala kobe no wako kola dai sande kugenako.
Wajukuu ni kama wako mbali. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, bana betu, kwa na bandu muzimote isai. Bana betu sai kwa na bandu muzijera bako bafa. Bandu babe musibitalia na kugenga mukono mba. Wewe linga na maisha bwana. Ibugana. Haleluya. Ndika sabusa. Ibugana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angaya bafa no gara ni baya. Ye, wenole kuli bandu babola bene babuguli bijo gala. Kali kunyi bali bene ubuguli bijo we chukua. Kelushini kabisa kuduka Amerika.
Haleluya, sifa za Yesu. Apekali natukuka. Itabibu wa karibu. Kidumu arema zada imani dawa ya kaya. Haleluya, imani mala. Sifa za Yesu Bwana. Apekali natukuka jina la Haleluya, mala. Sifa za Yesu Bwana atwekeli amani hata kwake mbingu. Haleluya, ni malaika wa Yesu Bwana imetukuka jina la Mumenyo wa Nyasaye. Ubalura na saye wa Yesu yabaraka bumenyo. Haleluya mani wange wamamanya owayo wange. Haleluya mani Nyasaye wange. Haleluya utando Yesu balonde Yesu wanga Sema haleluya.
Huyu anaitwa Liam.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina naitwa Junior.
Anataka maombi.
Bwana
Anaitwa nani?
Collins Adrian.
Anataka maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Esther, alafu anaitwa Joshua.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mtoto ni Bravi na Swan.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ni mmoja ambaye namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa umbali huo ametufikisha. Si tuko na huzuni kumpoteza babu, haijapita hata mwaka tangu tumpoteze mama. Imefika saa hii tumempoteza babu, tuna huzuni sana. Tunahitaji tu maombi. Naitwa Joylene Ngaiza.
Twende, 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 twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Dennis, tunahitaji maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Angel Kavia.
Mulembe bosi. Mulembe kandi. Manita bananga neshi.
Za baba. Baba alikuwa ananiambia umuziza imivugana nainza mbola nziza mwivugana da. Baba alinikaribisha katika ibada kule Nairobi, lakini ni huzuni kumpoteza. Naitwa Florence. Bariki.
Madhabahu ya Bwana na Wakristo wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa majina ni Ruth. Nasema mama pole. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mila.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nimesimama hapa hivi. Mimi nilichukua baba nikampeleka hospitali Nazareth. Niliongea na baba, baba akaniambia mwana mwanetu idinye. Nakula baba nimshira hospitali. Naye nimanyi baba nakuza dawe. Nalambola ndi mwanetu namwiza baba wasira baba namala nangosera. Naduka na baba Nazareth. Baba nambola mwana wa mwanetu ibine kibugana. Nasingira na baba, tukagenda na baba. Baba yakaza kuombera, akaziza kurora baba. Yakurora baba asubuhi, yakurora baba jioni. Nikashwa baba nobusera, baba nobusera. Lakini
Bwana, ninamrudishia Mungu shukurani kwa kutoa umbali ametutoa mpaka tumefikisha babangu hapa nyumbani. Na mimi niko na huzuni kumpoteza baba. Kando na baba alikuwa advisor wetu, pia ndio anatupanga huko Nairobi. Jambo ikipatikana yeye ndiye anatusaidia. Sasa sijui nani atakuwa anatusaidia. Na ni hayo tu chenye naweza kusema. Niko tu na jambo moja nataka kusema yenye alikuwa anasema. Wenye tuko hapa wote, naomba tugeukie mwenzako, msalimie, mwambie wewe ni Yesu. Asante.
Abika Luvwali, Kasisi, Pastors, Mama Assembly, Mama Region, mbacheza kulita lya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Emirembe cha Kibisu, Bwana Yesu asifiwe. Abazi kokona amaliga gumsakuru mbacheza mlita ya dada. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kunyiko benizi nguru dawe. Nita ino vereriza kogotiza musako. Karimbeni lyambola dawe. Mkubukiza misara. Lieta bananga Abel Muluzi Kibisu. Nimba yanu mkaliangera kacheze kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni huzuni kumpoteza baba. Tunachohitaji ni maombi tu.
Wa Mungu kali bilwazi bakutwa ino bala. Bilwazi betu banyala kutwa Nairobi ma basengere da. Lechiza karuno ufane kuza ndio, lakini bilwazi basengere. Lakini negaba chomole ube ne heshima daye kureka za basengere na ibushiri kuza zimoni. Na bandu ba hano mukwenzere ku zindebe kandi kidogo. Kokabere ko kandi zindebe bandu ba hano. Kali hanyuma munyala kukokona ku zindebe bageni betu kutwa Nairobi. Banyala kusengera na kunyi. Angalieni wageni, angalieni wageni please.
Oh, nilikuwa nimesahau, sijawaambia jina. Kwa majina yangu naitwa Esbon Murwabe Nyandika. Nyumbani ni Nyamira County. Mwenye anajua Nyamira County ndio natoka. Lakini tulikuwa tunaishi hapa Nairobi na Stella. Nimebarikiwa na watoto wawili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niko na huzuni sana. Baba alikuwa anatujenga. Hata changamoto zikikuja alikuwa anasimama na sisi. Anatuambia tudumu tu kwa hii maisha. Hii maisha iko na changamoto, lakini kila wakati nikilegea alikuwa ananiadvise. Nikienda kombo alikuwa ananiongelesha. Nikikuwa na unyonge alikuwa ananiita ananiambia hii maisha lazima ujikaze. Amekuwa akiniombea ananiambia ndoa ni ngumu lakini jikaze. Hata dakika ya mwisho akitaka kulala aliniongelesha akaniambia lazima ujikaze, lazima usimame imara. Nimempoteza, niko na huzuni. Nitapata wapi advisor mwingine, lakini nitamwachilia tu. Niko na huzuni kabisa. Ni maombi tu. Kwa majina ni Stella.
Asante.
Asante waliokalia madhabahu pamoja na waombolezaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu za milele, haleluya. Mimi naitwa Joseph Litabalia nikiwa mchungaji wa PAG. Tumeoa hapa msichana anaitwa Vihenda, yule ambaye uliona akikosa nguvu hapa mbele ni bibi yetu. Tunampenda sana na tunamwambia mahali aliko pole sana. Kupoteza baba ni uchungu. Tunaomba tu mzee aende apumzike na amani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikaribishe ndugu yangu ambaye ameoa yeye kabisa. Karibu ndugu.
Madhabahu ya siku ya leo, pastors na machief, kasisi nawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Waombolezaji wote na washirika wote nawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa umbali ametutoa. Hatuna cha kusema. Baba alikuwa anatufunza. Nilikuwa namuogopa lakini alikuwa anatufunza. So tumempoteza. Hata mara ya mwisho nilienda kumuona hospitali, tukakaa naye tukaongea vizuri, akaniambia nitapona.
Wetu Assembly ya Mativini Assembly PAG, nikiwa mchungaji wake. Pole sana kupoteza kuka, pole msichana wangu, Baba awatie nguvu. Majina yangu Lukunza Patrick, mchungaji wa Mativini PAG Assembly.
Pia nitaweza kutambua tu uwepo wa viongozi wa wilaya wamefika hapa, karibuni sana. So, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni huzuni kwangu mimi, nimempoteza baba. Hilo ni pigo kubwa sana kwa familia, kitu ambacho ningeweza kuomba kwa kanisa muweze kutuweka kwa maombi. Baba alikuwa mzuri, tulikuwa na mawasiliano na yeye, tukawa tumepanga mambo mawili matatu, lakini naomba mkono wake Yesu Kristo ukaweze kutuongoza, manake it's a very big blow kwetu sisi wote kama familia, na sitakuwa na mambo mengi ya kusema.
Wakati dada yangu alikufa hapa Chavakali mwaka jana, yeye ndiye aliniambia, "Mtoto wangu, hawa watoto wa dada yako hawa wadogo ambao ameacha wa miezi 3 na wa miaka 1, ninataka ulee hawa watoto." Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaniambia jambo moja tu, ukitaka baraka zikufuate ni hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchungu kumpoteza katika boma ya Habati, ni uchungu. Nimesimama hivi nikiwa msichana, Wa kwanza katika boma la Wanzera, na Wanzera akiwa baba yangu wa kwanza katika boma hili. So mimi ndio mjukuu mkubwa katika boma hili ambao nimeona nisimame mwisho niambie hawa watoto wetu tusimame imara, maana Mungu aliye mbinguni atatutia nguvu. Mama yangu simama. Mimi nilimpoteza mama yangu 2021 na niko na baba yangu mwenye mmeona amekaa hapa na angali mzima ndani ya Yesu. Licha ya udhaifu ambao uko nayo, najua kwamba Mungu anamulinda. So mama yangu Millicent, usiwe na wasiwasi. Sisi tuko kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, tutakungoja kama mama yetu. Na wote ambao mko hapa, hata mkiwa Nairobi, mjue nyumbani ni nyumba. Hapana kanga Nairobi sana. Halafu mtu akishatoka Nairobi amekufa, unakuja nyumbani siku ya matanga. Nyumbani ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wengi wetu tutakutania tu kwa matanga. Kuanzia leo watu wangu ambao mnakaa Nairobi, ndugu zangu, dada zangu, nyumbani ni nyumbani. Kimbia nyumbani, angalia kwa wazazi kidogo. Hapana ngoja mzazi akupigie simu ndio umtumie kitu akule. Enda ona kwa mama yako nyumba. Mimi nangoja Wanzera ako hapa. Namngoja sana. Niko na ibada yangu ya MDF, askofu wangu anakuja.
Tutulie. Nataka
Mwana wetu anaitwa Lois Area, tumempokea mwaka huu kwa grade 10. Tangu aje tumekuwa naye vizuri, ni msichana mtulivu, msichana mpole. Kwa hivyo kama shule, kwa niaba ya principal amesema ni pole. Alikuwa kwa boma jana ili kufariji na familia. Na kila amesema kwamba ile sadaka yetu kidogo tungepeana mahali hapa itawekwa kwa ofisi ya Lois, pewa receipt. Kwa hivyo familia pole, Mungu awe mfariji mwema. Lois, na usome kwa bidii ili usimame pamoja na mama. Niko na wenzangu watajitambulisha tu kwa jina, najua kwamba program iko tight, hatutanena sana. Jina tu kisha tutaketi. Naitwa Alan Ndeda Ambali, nikiwa chairman wa welfare Igunga Girls High School. Kwa hiyo wenzangu watasema tu jina na tuketi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Gertrude Okubasu, mimi ndio class teacher wa Lois. So wakati atakuwa shuleni, mimi ndio mamake kule, na ninaomba kwamba tutasimama na yeye, tuta make sure that amesoma, amekuwa mtu wa maana. Asanteni sana. Pole Lois, Mungu akufariji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Msimbi Dani, mwalimu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Juliet Jarenga, mwalimu wake. Mungu awafariji familia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Nelson Kagali, mwalimu wa Lois.
Mungu ni mwema na kila wakati. Familia poleni. Kwa majina ni Joan Makungu, mwalimu wake.
Musa, ofisi yetu lete mama mjane. Karibu mami.
Mulembe. Mulembe, mulembe. Mwami Yesu izomnywe. Haleluya. Nage kuba musakulu wange. Ninamwinamia hivyo kwa sababu yanjigize likuba kandi yaindekera ilikuba lya Nyasaye. Lwamulola nisinge ndi alabula oyo sindalimanye ling'ana lya Nyasaye dawe. Kumusangiza ligali kumaisha getu kwakamenya naye bulahi. Ndahuliza omulango salwali mba ninangwaza sakulu onu mulwaye mwana nabola mama baba numulwaye naye abe nalwali kunazi muoji namalirisiza llala nikumoloma naye bulayi nimbola olahona kaina mbola ndakuhebwe discharge ndakutula kogona madiku gabiri gabaga kandi nimbola yakwira na kulwala ku salwali ligali sana agone hasi dawe azie bwangu na hagati hii nyumba yandeta mwiga gwa 94 makumenyi bulayi naye kulyekuzizana nikusala Nyasaye nikusubira ku Nyasaye. Sindazia ligali mbunyingi mba ababe bamulwaliza nze menyi hangano na babeyo bamenya naye Nairobi. Kuni mbola ndaroiza mang'ana gege gubulwaye ndaba nimbeya. Chanzibilla bayayi betu bali babe hano nalwo basingiriza basemeji.
Toa. Ogera kuruliba ya Yesu. Tunaendelea, tunaendelea. Tafadhali kama hujatoa faraja yako tunaendelea. Ukiwa na bahasha, wale wamama mna sukari mna nini, kujeni haraka tumalize hiyo kipindi. Tuna nafasi moja ya muhimu ya neno la Mwenyezi Mungu.
Na nyinyi wamama, si namna hiyo? Jeni Havi abora adagaraziza mnde benene. Na nende benene. Jeni Havi abora muheza women rep bakone gasi. Sigabenjo. Mumbenje sadaka yeye amambezanga buli nyenga. Akombere fundara abora ro muhe gasi arakore gasi na amambeza akari zaidi. Lakini ambore ere fundara mokone gasi ndio. Rangwa Jeni Havi Adema. Simbarikiwe. Abe na maendeleo ni mwenye.
Bwana Yesu asifiwe. Niko na bahasha kutoka Kigomoli Assembly pamoja na marafiki wetu.
Kwa majina naitwa Elijah, tunasema pole kwa familia.
Habari zenu nyote, naitwa Kasim Makoha, tunafanya na Adamba. Poleni kwa familia.
Hamjambo, hamjambo tena. Mi naitwa Mama Chuchu Nairobi, lakini jina langu ni Judy Undisa, lakini huyu ni ndugu yangu na tuko pamoja na tunafanya na yeye.
Bishop na waombolezi wote na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo wote, hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Wycliffe Savatia, kwetu ni hapa Banja. Naingilia hapo Shamakoko, unashika hiyo barabara mpaka nyumbani. Adamba ni mtu yangu sana na ni rafiki yangu wa kati. Tumefanya na yeye tangu hii siasa ingie Westlands, tumefanya na yeye zaidi ya miaka 15 kwa ofisi moja. Kile nasema ni pole kwa matanga ile ilimpata ya ndugu yake, na hiyo ni njia ya kila mtu, na hiyo ni mpango ya Mungu. Kile kitu tunaomba sana, muombee hii familia, Mungu azidi kuwalinda wakati wako na wakiendelea kuomboleza mtoto yao. Asanteni na Mungu awabariki.
Mirembe, mirembe kandi. Kwa majina naitwa Lynn Miheso, nafanya na Adamba kazi. Poleni kwa familia.
Omwa mingoya riga mpaka mugamba nakwimba wa wema iye mbecha banangana manjelaganira abandi bali madugo nukwembamba kwishindebura kakorekere hena chikira kuzimaliga no basi kunye nabali na badamba kuze kubora pole hango kuba omgoye abandu bagotisa omwana abo nikindu ikiritu sana kugotisa omwana msakorobo babobo kuga n'abandu bande banyingi kutazia mangana manyingi bure kakorekere na abamukuulisi kuna sana bagasizi.
Haya, mtaweza kaa. Ni vile hawakujitambulisha tamalizia. Sasa nikirudi kwa mambo ya ugonjwa wa ndugu yangu, ilikuwa tarehe 21 mwezi wa pili, ambao siku ya Jumamosi, ambao ndugu yangu alitoka kazi, akatoka akaenda moja kwa moja mpaka KU kwa hospitali. Tuko na kijana ako huko Nairobi, ambao ni kijana ambaye alimtunza kwa kanisa, ambao ako mgonjwa sana. Akaenda mpaka huko KU, akatoka huko kitu saa 12, akapitia kwa duka yangu, akanipata tukiwa na mzee Kivagara, hata ako hapa, tulikuwa tumekaa naye tukiongea. Akakuja tukaongea, tukaongea, akaniambia, akatuambia tukiwa na mzee Kivagara, akatuambia Natoka kuona Bwana Godfrey Hamsini huko hospitali huko KU, nimemuombea na ni mgonjwa sana, lakini nimemuombea, wacha tuwachie Mungu. Na nikitoka huko nimesikia kifua kama inaingiza baridi, si baridi na si nini, lakini nasikia nimefungana. Mimi nikamwambia labda hii mvua vile imekuja, labda ilikunyeshea. Akaniambia kweli ilininyeshea. Nikamwambia wewe fanya hivi, upitie pale kwa chemistry ununue madawa. Na kweli ndugu yangu mvua ikaanza kugonga gonga kidogo, akusanye mavuli. Akaniambia hata sitaki niangukie, wacha nikimbie. Aliweza kwenda kwa chemistry akanunua dawa, akaenda kwa nyumba. Hii ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 22, 21. Tarehe 22 akaenda kanisani. Tena akaniambia, na hizo madawa nilinunua kwa hiyo duka haijanisaidia, wacha niende kwa chemistry nyingine, kwa hospitali nyingine. Akaenda kwa madaktari wengine hapo, wakampa madawa. Kafika Monday tarehe 23, akaenda kazi asubuhi vile anaendanga, ikafika kitu saa 5 kulingana vile alinipigia simu. Vile alienda kazi akasikia kifua imefungana, hapumui vizuri. Tajiri akamwambia afanye hivi, kimbia hospitali. Alianzia Ruaka Equity Afya, wakamwambia hapo napatiana cash, hatupatiani SHA, ni cash 10,000. Akaangalia akasema hapana, wacha niende. Akaenda Banana, kwa wale watu wanajua Banana, tuko na hospitali iko huko inaitwa Sunbeam. Akaenda huko tena the same. Sasa yeye akaangalia akasema badala ya hiyo wacha niende hospitali. Sasa badala angeenda Nazareth, akasema aliogopa Nazareth baridi, akapanda gari kutoka Banana mpaka Kiambu ni 100, na kutoka Banana mpaka Nazareth ni 50. Kaniambia yeye aliogopa baridi ndiye akaenda Kiambu Maslite. Vile alifika Kiambu hiyo tarehe 23, ndugu yangu daktari walimshughulikia, wakaona ako kifua kweli imefungana, wakamlaza. Wakati walimlaza, ndugu yangu akaniambia wamenilaza, nikamwambia nitakuja asubuhi kwa sababu hizo ma private huwezi ingia mpaka ungojee hiyo masaa. Nikaenda asubuhi kitu saa 6, kwa sababu wanaingia saa 6:30. Nikakuta mama Region Minaga akiwa na mama assembly mwingine. Wakati tulifika hapo akaniambia vile alikuwa, lakini daktari wameng'ang'ana na yeye, wamemwambia kifua imefungana, hiyo ni kama hadhima, wakamwambia tumikie inhaler. Nikasema ndugu yangu, tangu mimi nikuwe sijawahi kusikia mambo ya inhaler, lakini nikasema kwa sababu ni mambo ya daktari. Wakasema tutapiga picha hii, tutapiga picha hii, tutatoa damu hii. Mimi nikawauliza, mimi nimekuwa mgonjwa hospitali wanatoanga tu damu mara moja, kwani hii yenyu ni pesa ama nini? Ndugu yangu alikaa huko wiki mzima, ikafika tarehe 29 ambao nafikiri ilikuwa Monday. Nikaenda kumuona Jumamosi, akaniambia watanipa discharge, nimengojea tu daktari akuje. Na ndugu yangu kweli ikafika hiyo tarehe 1, hiyo tarehe 29 usiku kanipigia simu akaniambia wamesema asubuhi nitatoka. Nikamwambia kama utatoka hakuna shida, ile pesa watasema utaniambia mimi nitatuma. Asubuhi akaniambia wameniambia shilingi 19,000 ile ulipatiana hizo wamekata. Wamesema tu tena 29. Nikamwambia nimetuma zingine kwa paid bill, alafu hizo uliniambia uko nazo utapatiana alafu utoke. Kweli walipatia ndugu yangu discharge, akatoka tarehe 1. Akakaa tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3. Tena pressure ikashuka. Akakimbia mwenyewe akaenda moja kwa moja paka kwa dispensary. Kufika hapo kwa dispensary, daktari ndiye alinipigia akaniambia, ndugu yako Addison yako hapa na ni mgonjwa hata methilai. Pressure ilikuwa chini, lakini nimeng'ang'ana nayo imerudi. Mimi nikamwambia wewe mshughulikie, alafu ikiwezekana atoke aende kwa nyumba, mimi nitakuja kukulia bill. Na kweli hiyo daktari alifanya hivyo. Nikaenda paka kwa hiyo hospitali, akaniambia unajua hiyo hospitali ndugu yako alienda, nilikuwa nafanya kazi. Na hiyo hospitali kitu wako nayo ni pesa. Hiyo hospitali hata labda walikuwa wanamdunga tu mashindano ya kawaida. Kwa hivyo ukitafuta shilingi elfu karibu 12 nitampatia madawa ambayo inafaa, hata mambo ya pressure na nini na nini ita control. Nikamwambia ni sawa. Hiyo ni tarehe ngapi? 4. Tarehe 5. Tarehe 6, tarehe 5 usiku kanipigia simu. Kaniambia nitaenda kazi lakini jaribu nitafutie gumboot niliwacha zangu kwa kazi. Nikamwambia sawa.
Saa 7 za usiku akanipigia simu pale, nikamuuliza, ndugu yangu, hii saa 7 za usiku mvua imenyesha mingi, shida ni nini? Nikamwambia asubuhi nitakuletea basi. Nikapatia kijana mwingine rafiki yangu, nikamwambia mpelekee kambi, ndio mwambie sijui kama ni namba lakini nitamletea. Hiyo ni tarehe 6 7. Ndugu yangu wakati alimpelekea kijana akaniambia nimempata na kunywa chai, amesema hii namba ni kidogo. Kufikia saa 8 msichana yangu Makunga ananipigia simu. Daktari anasema Kibisu amepita lakini roho yake inakimbia mbio. Kwa hivyo tunaomba bila taenda hospitali. Nikamwambia saa hizi tumeongea na yeye. Lakini nikasema haidhuru, wacha nitafute gari. Bahati mzuri tena huyo msichana akapigia youth leader yake ambao ni Eric, kampigia simu na yeye anakimbia anakuja. Nikatafuta mtoto ya mama Assembly Kevin, nikampigia simu, hata sikujua wako na mama yake. Nikamwambia kuja upeleke ndugu yangu hospitali, uko na gari, kimbia haraka. Kaniambia hata niko tu hapa karibu, acha nikuje. Ndugu yangu Eric alifika huko mapema, hata kabla mimi sijafika, walikuwa wamefika na jirani na msichana yangu Ronica, na hata sijui kama alipewa nafasi, kwa sababu huyo kama ndugu yangu hata mimi nitaweza maliza siku 5 bila kuonana, lakini yeye kila jioni lazima akae mahali hako. Yeye ndiye ataweza kusema kama baba yake vile ilikuwa ama nini. Huyo ndio msichana ambao alikuwa. Kwa hivyo ndugu yangu, tulienda hospitali Nazareth. Kufika Nazareth wakamshughulikia. Dakika ya mwisho daktari aliweza kusema ndugu yangu alipatikana na meningitis. Kwa hivyo wale watu ambao wanaongea mambo mengi, meningitis ambao tayari hiyo maji, na unajua hiyo ugonjwa tena ilikuwa imewahi kumshika hiyo 2018, na nikampeleka huko, tulianzia hiyo Maslite na nikampeleka Nazareth akapona. Kwa hivyo hiyo tarehe 11 ambao tulikuwa region C kwenda region yao na mke yake na wale walikuwa, siku hiyo ndio walimtoa maji ya mgongo, ikakuwa imebaki ya kichwa. Daktari, kulingana na daktari aliniambia ile madawa alimpatia ilikuwa madawa ambao ilikuwa ikabiliana na ile maji ya kichwa ili ikuje ikue chini, alafu angalie kama atakuwa konomo ama hakuna, wajue picha iko wapi hiyo maji watoe. Lakini hiyo madawa ilimshinda. Ndugu yangu aliweza kufariki tarehe 12 saa 1:45 asubuhi. Ndugu yangu, mkisikia daktari akikupigia simu kuja, kama uko na mgonjwa wako hospitali ujue hakuna. Hata mimi niliambia daktari iko shida gani, akaniambia hapana, wewe na bibi yake mkuje. Na bibi yake alitangulia kwa sababu niliona sitaki kwenda, ile nilikuwa mgonjwa, madawa huwa zinanirudia nikawache. Kwa hivyo ndugu yangu alikufa kwa ugonjwa wa meningitis kulingana na ripoti ya daktari wa Nazareth. Kwa hivyo wale wataweza kusema ingine na ingine.
Wasiomi na ndomejwe hano na wondomi nze bananga David Alumasa ramigonga muno. Wondomi hano ni MCA Wodanga bamulanga Vincent Aziaya. Vincent Aziaya subere yakamiha Wodanga zitamu zibere na yakobora ndi nibucha burahi muhiga gwa kuzia ku 2027 yena namuhe endebe ya MP namulende Sabatia wosi na andumi hano na yibani yeye singizi 2000 ndete hano maboze muodi abe mu county assembly nabole namara kuraza kumare nale maliga hala bambulizi kuna saya mugasize.
Shina umkera huyu. Pelekea. So nena malizi commission na nataka nirudishe mkutano kwa ofisi. Mama district wetu wa PAG ako wapi? Ako wapi?
Asante. Mungu anaweza chigira bantu mababore ndi baburi wanakubiriwe kadabe. Nzumuli nange bamulanga William Samoei Ruto. Wenu jizumuli nange. Iwe wenu wawo na inzi mbenu wa nuwange. Na inzi nakubugela ku nzi mu opposition dabe. Nzi mpaka mbemuya muserikali. Na muserikali muno ni mwema kunyikobe. Na nyama wole ndi. Nyama kube wako biliyo gabara. Abantu bahano kwali na Ruto yaha nakole mbarabara etulanga endango Kyadomba izinza hai mu junction. Kwali na Ruto yigura ekiwanja ekigedondo. Kwali na Ruto yigura market wambali izi milioni 360. Kandi Chavakali kandi Banja. Wenu yakobe hene hala. Munyi hene hala kunyikobe. Koba hene hala na Nyasaye nayanzi. Kobe nikiru dawe. Nindi kwa wabola nzi ndakubira ulwalina ndawabola UDA. UDA abantu benya ku UDA muno abantu bakubaziyo bakupande. Mulwanda abola UDA Ruto yabita na yabita dawe. Sibako abantu bakubira Raila, Raila yiye nakubaleka, yiye naja na amana na Ruto, manakuza yabaleka. Lwamukubira na mukubira rero na musukirindwa. Na mwakubaza n'ibiyoga. Kandi ibiyoga mukuba ibi. Ibiyoga mukuba ibi Abajaluo bakukunyaga. Nani obura waraza tunataka power. Tunalinga hiyo kiti. Na kunyo kubali yoga. Mwenye mukubirioga kali mukubirioga. Mwenye muda Sifuna na kuitwa president. Mwenye kali hao yule na saya bongo mitu yenu. Sifuna na kuitwa president. Hey! Mwenye mukubirioga mukubirioga. Mwenye Ruto nambe na tutamu wali tutamu bora tutamu bora Ruto tutamu Nyasaye mwezi mosiwa ngaboli kushwari.
Munene obe Nyasaye wagiligalo amali kusengera mwiru wazi mwoyo gwange kumusabira nambakana mademo nigisundi bila kusengera imbili ubangeli bandu amatero kubusiru bademo nyamele muroho siswa Yesu gengura mwiru wazi obe Nyasaye mutumikire kiroho obe mwami muganda kugasiswi muri bugiriro Yesu Kristo mwana wa Nyasaye. Amen.
Asante watumishi wa Mungu walio hapa, viongozi wa ngazi za juu, familia ya ndugu aliyeitika mwito wa mbinguni na waombolezaji wote na kanisa kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Chinga mkono ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Wanyola libukana bandu benya khwirwatsa abantu bakhali basinjilemo bachera makhono, uyo achera iyi, uyo achera iyi, umanye libukana lyenelo shileke shibetsa shilimo. Libukana libole haleluya. Yenyekhanga bandu wanaposikia mnenaji anataka kuhubiri watulie mahali ambapo wako. Naitwa Reverend Beru.
Kabisa.
Madaraka na mamlaka yale mmetaja yote mwisho wake ni hapa. Wakati watahitaji watu mbinguni, baraka bora kuchano treasurer wa divine hamba ino dai. Mjane pole, Kibisu amekuacha wakati huu, na wewe si mjane peke yako. Mungu atakutunza pamoja na watoto wako. Kibisu nilimjua pale nyuma. Watumishi wa Mungu na kila mtu aliye hapa, katika hali zote kuna kitu kimoja cha muhimu. Jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubaliwa.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari.
Kujionyesha ya kwamba umekubaliwa. Unajua, unaweza vaa nguo nzuri, unaweza kuwa uko na watu wengi, unaweza kuwa unajua kuongea, lakini kama una kibali, wacha nikwambie, kazi yako ni bure. Ndio sababu mtumishi wa Mungu anaandikia kanisa la Bwana, anaandikia Timotheo, anamwambia ya kwamba jionyeshe ya kwamba umekubaliwa. Ukiwa wewe ni mwinjilisti, onyesha dunia ya kwamba umekubaliwa. Kama wewe ni pasta, onyesha assembly yako kwamba umekubaliwa. Kama wewe ni kiongozi, onyesha ya ni watu wachache
Wakekeke mno.
Hapa duniani. Watu wengi mipango zao vile wanapanga huwezi jua. Hata kanisani tulikuwa tunafikiria watu wote wenye wako ndani wameokoka, kumbe watu wamevaa kanzu na ni mikora, wamejificha kwa kanisa. Hata makanisa mengine unashindwa. Juzi niliona mchungaji mwingine amekufa hapa wa PG. Mamundu natolozaira ni kanza ya Anglican naze kuya byumwirwazi wabene numwena mmanya makanisa kabeni zitabu munyabadi baini aba ndamuyanza mundu anyala kumunula kindi kindu nabuza mukuzu winyu mundu anyala kubukula tawe. Afadhali bakuzu wameleke babanga wale watu wamekubaliwa wanaleta amani. Huyo mchungaji wa Anglican angeambia huyo kijana mwenye alikuwa analeta sarakasi, wewe kijana shuka chini, omba msamaha kwa wachungaji. Pana unajipendekeza ndio ionekane ya kwamba wewe ndio unaweza fanya kazi na umepewa pesa kidogo. Madaraka na mamlaka na nguvu zote, nataka nikwambie, ukitaka kujua madaraka na mamlaka inafika kaburini, tafuta Raila Odinga uone kama utamuona. Walipandisha gari mpaka India. Kufika huko, Biblia inasema kamba za mauti zilimzunguka. Nikasikia ndugu yangu Geoffrey anasema baba ameenda bana. Nikakwambia bana ni hivyo, baba ameenda, lakini sasa Yesu bado yuko. Libugana la Yesu libola haleluya. Bana buluchendo haleluya. Ukitaka kufanya kazi mzuri, support mwenzako. Wewe unapo support mtu ambaye amekubaliwa, ndio pia wewe Mungu anakuinua akikuleta juu. Wacha kuchimba wahubiri wenzako. Wacha kuleta vitina kwa mission. Unataka upeleke kwa assembly kubwa, mhubiri mwenzako ahangaike. Simama na huduma ya Bwana, kazi iendelee mbele. Haleluya. Yesu hataki mapendeleo.
Yesu hataki kiburi. Yesu hataki mchezo huu ambao watu, muonye watu, mwambie watu ukweli. Yes, wamama wale ambao mko kwa kanisa, waambie hawa vijana mkubali, muonekane mmekubaliwa. Mwenye bana bayayi dola n'umuseba kuli bandu bakhali. Mamukhola ndina matakho shikira sana. Wacheni kuleta mchezo kwa kanisa. Libugana, haleluya. Baonyiwe bonyene, baonyiwe bonyene, baonyiwe bonyene
binjire mwigulu,
binjire mwigulu,
bamenye wa Yesu, binjire mwigulu, bazozo koyo.
Abatakaswe bonyene,
abatakaswe bonyene,
abatakaswe bonyene,
binjire mwigulu,
binjire mwigulu,
bamenye wa Yesu, binjire mwigulu, bazozo koyo.
Libugana lya Yesu, haleluya. Kama umekubaliwa, hata mtu ukisikia Evangelist Pamela anaimba, kama wewe umekubaliwa na hata wewe ni mshiriki, kwa sababu wamesema hata washiriki nao ionekane kwamba wamekubaliwa. Sasa kama wewe ni mshiriki na unasikia Evangelist Pamela anaimba, anapoimba wimbo wa kiroho, unasikia mtu wa ndani akikwambia ya kwamba safari tulionayo ni ya kwenda mbinguni. Iyo waitsa mulibukana, usiye bandu winama, nukhola shileche libukana mulibukana. Mkutano ya nani hiyo? Libukana, haleluya.
Mkutano ya nani?
Shame on you.
Yes.
Libukana lebo lebo bakhali bakhorera mushileche. Bakhali basiebenge nibinamia inyuma, nibaruma ruma, badala yo khusieba, nibatsia mulikulu, nibabora Yesu uli mwayi, Yesu uli mwayi. Libukana, haleluya. Libukana, haleluya. Bana ba Nyasaye, mubolere bandu mang'ana ka kilikali. Mujionyeshe ya kwamba mumekubaliwa. Libukana, haleluya. Amubola pasa, pasa, ubola pasa, akwire khwibukana. Iwe uli ingerosi. Uli ingerosi iwe. Wewe umesikia iko malaika inaitwa Ingina? Ingina ni pasa. Kegode ni pasa. Wabudongane habe kabili. Kandi wirane, kandi wirane. Kandi wirane, kandi wirane. Kandi wirane, kandi wirane. Hii maneno mpaka tuseme. Afadhali tukatae, lakini tutasema. Libukana, haleluya. Ujionyeshe ya kwamba umekubaliwa. Kama umekubaliwa, ubolanga Yesu usame. Kama umekubaliwa, uhenzaza mwirwazi lilala. Kama umekubaliwa, wewe ai, Bwana Yesu asifiwe. Paulo alimwangalia Timotheo, akamwambia ya kwamba ujionyeshe ya kwamba umekubaliwa. Hata wanadamu wakikukataa, hata kwa ofisi unafanya kazi wakikukataa, lakini jionyeshe ya kwamba umekubaliwa. Jionyeshe ya kwamba una kibali. Ionekane ya kwamba Yesu ndiye anakutetea na sio mwanadamu. Nyosha mkono juu tuombe. Nyosha mkono juu. Wapendwa, tusimame tuombe ili Yesu atende kazi yake.
Haleluya, haleluya.
Kulingana na mapenzi.
Haleluya.
Ujionyeshe.
Haleluya.
Ya kwamba Umekubaliwa.
Asante Mwokozi. Yes.
Ujionyeshe.
Haleluya.
Umekubaliwa.
Wewe ni Mwokozi. Asante Yesu.
Nyasaye Dada na Mwana na Roho Mtakatifu, mubaga owe Nyasaye. Bakuranga Kibisu yakuza imbili wowo, ibanga yakunyola bwiyangu.
Yes.
Nyasaye kube nabo bagere kugirungana, Yesu bagirunganye. Balola lieta liyo inyinga yokumaliza balola mumoni mwo. Na mademoni nikisundi mbola wihe. Bogeri wa bogeri mbola wihe. Sabila libugana mwibulazi umukonyi. Omugengi shiguru we Yehova. Kula ili Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Amen.
Kama mmesimama tu hivyo, naomba.
Yes.
Kuna Gavana wetu anaitwa Indimuli. Wakati nimekuwa hapa,
Kaa tu dakika moja, naomba kaa tu dakika moja.
Amenitumia sadaka yake, ya shilingi 3,000.
yes, Wenu huyo.
Na mimi nasema hivi, tafadhali abana betu abambe badilija, abana betu mbese batia kwa kuruhere bujore bunyore iduchi nyinga ya kwenya ubwami ni miandu. Bwana Yesu asifiwe. Mtapiga kelele, lakini hakuna yule anayesema kwao ni kubaya. Kila watu watakimbia wakienda wapi? Kwao. Kwa hivyo nyingi za kuduka tunaenda kukanyagana na tuite Jehova ashuke pamoja na sisi ili tuchukue kiti tulete gavana hapa Sabatia ili tukule kunyanya kumiando jubwami. Nze banangale bandike gode ndakusengira nindi muli ambe sadaka yene nambe mujana.
Nzimbe hano chigira mboko mirembe. Na rumbu na hana yuba ne kulete mmaningani. Lazima tufanye nini?
Mulete.
Ndio. Chira bana bose mu kilasi kuba kwanza kumaka lwidi kulyaza likulendi. Idoki nikola yakora bulayi. Omboko mirembe ambe hano shilingi 2,000 zibaga. Ambole mu mukere wekimi shilingi 2,000 mbele shilingi 1,000 chira bagenda nabo bosi. Gabe ndio?
Asante.
Abola ndiduka 20 na muhenge mboni.
Amani, baraka ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mimi ningewaambia kwamba kwa sababu ninashukuru sana umenipatia nafasi, nilikuja nimechelewa, pesa nilikuwa nafanya kazi vibaya. Nasema hivi, Justin Alusa Musava, mama ni jili chino, amenituma hapa nomtenda ya Justin na Nairobi ya
Utawala kucha, utawala kucha.
Kindu mu WhatsApp ya Nairobi. Ani wene rande ikindu chiche through Josephat. Mambo rende hano akanda arondele ambole labda kindu kinakogera ambe kandi silingi 1,000 nipatie mjane. Ma 2027 awe anza na mugane akili kijana mdogo. Sajili galia.
Asante. Kanisa langu la African Lutheran Church, Abahango wa Mzozo, nikiwa mmoja wao, mimi nikusema pole. Huyu mama ni mulamwa wa ndalisengele nitalinda kuchelewa muya yetu ya kuza kubanga impango kuzya Lugari. Kuba boye mama, nikwambie pole. Mimi nilisimama kura 2022, mkaniambia nipoe na nikakubali. Wakati mtapiga kura 2027, nao wakubali tena. Si kabe ndio no?
Ya historia ya marehemu Hudson Kibisu Adamba. Mimi naitwa Mwayuli Regan. Tunaanza na kuzaliwa. Marehemu Hudson Kibisu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 1970 na mama Teresa Muhonja na baba Herbert Adamba katika kijiji cha Givinyi, Igunga sub-location, akiwa wa ukoo wa Bamasingira Bamaraha, ujomba wa Basiginde, akiwa ni mtoto wa nane kwa kuzaliwa. Alikuwa ni mtoto mwenye afya njema. Wakfu. Marehemu Hudson Kibisu aliwekwa wakfu tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1971 na Pastor Simon Sahani katika kanisa la ADC Waidudi Assembly. Masomo. Marehemu Hudson Kibisu alianza masomo yake katika shule ya Igunga mwaka 1976 na alisoma hadi darasa la 7 na hakuendeleza zaidi masomo yake. Tohara. Marehemu Hudson Kibisu alipashwa tohara mwaka 1975 akiwa rika ya Kilo. Kazi. Marehemu Hudson Kibisu alianza kazi mwaka 1993. Alifanya kazi ya gardener High Ridge, Lavington, Whispers Village Market. Pia akafanya kazi ya hoteli mwaka wa 2023. Mwishowe amefanya kazi yake Gigiri Social Club hadi kifo chake. Nyumba. Marehemu Hudson Kibisu alipata nyumba mwaka 1994 na msichana Millicent Akinyi. Watoto.
Marehemu Hudson Kibisu walijaliwa kupata watoto sita, wasichana wanane na vijana wawili, na wote wako hai. Watoto hao ni kama vile Cesras Vihenda, Beverlyn Muhonja, Stella Ingado, Abel Mulozi, Ibrahim Adamba na Lois Kareha. Marehemu Hudson Kibisu amewacha wajukuu saba. Ubatizo. Marehemu Hudson Kibisu alibatizwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 1980 katika kanisa la ADC Waidudi. Kazi kanisani. Marehemu Hudson Kibisu alihudumu kama Youth Assembly mwaka 1992. Marehemu Hudson Kibisu alikuwa Youth Branch mwaka 1997. Baadaye marehemu Hudson Kibisu aliteuliwa kuwa Youth Center mwaka wa 2000. Miaka kadhaa baadaye marehemu Hudson Kibisu akatawazwa kuwa Youth Region katika kanisa la ADC Runda Region. Marehemu Hudson Kibisu alijiunga na kanisa la ADC la Gigiri Region kama mweka hazina mkuu kutoka mwaka 2023 hadi kifo chake. Ugonjwa. Marehemu Hudson Kibisu alianza ugonjwa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2026. Alilalamikia baridi na kufungana kifua. Alizidiwa na ugonjwa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2026 akiwa kazini. Hapo ndipo alienda Equity Afya, akaenda Banana Sunview Hospital, kisha akaenda Mercylite Hospital, akalazwa hapo kwa siku 7. Ripoti za daktari ya hospitali ya Mercylite ilisemekana alikuwa na presha, kisukari na shida ya kifua. Tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2026 marehemu Hudson Kibisu alizidiwa na ugonjwa, akapelekwa katika hospitali ya Nazareth kwa matibabu zaidi. Alilazwa katika hospitali ya Nazareth tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2026 hadi tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2026 alipoiaga dunia saa 1 na dakika 40. Ifuatayo ni historia ya marehemu Hudson Kibisu kimuktasari. Kuzaliwa. Marehemu Hudson Kibisu Adamba alizaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 1970. Marehemu Hudson Kibisu ni mtoto wa mama Teresa Muhonja na baba Herbert Adamba. Wakfu. Marehemu Hudson Kibisu aliwekwa wakfu tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1971. Marehemu Hudson Kibisu alipashwa tohara mwaka 1975. Kazi. Marehemu Hudson Kibisu alianza kazi mwaka 1993. Nyumba. Marehemu Hudson Kibisu alipata nyumba mwaka 1994 na msichana Millicent Akinyi Kibisu. Ubatizo. Marehemu Hudson Kibisu alibatizwa tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 1980 katika kanisa la ADC Waidudi. Kazi kanisani. Marehemu Hudson Kibisu alianza kazi kanisani mwaka 1992 hadi kifo chake. Ugonjwa. Marehemu Hudson Kibisu alianza ugonjwa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2026. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema roho yake marehemu Hudson Kibisu.
Mwayuli Reagan, Dira la Mjadala, na sote tuseme amin.
Tumia maarifa.
Akili kidogo tu. Kidogo tu.
Tatizo lako ni kidogo.
Imekataa. Shukrani. Pejifinya wapi?
Gani ambao wamesimama kule? We yuzi gani wewe unakola huyo? Kujeni huku vijana hao. Kuja huku na taji. Nashukuru wale ambao wanajua Kibisu hata mvua, asante sana, mtabarikiwa sana. Tena kuna mwili wa mbinguni na mwili wa duniani, lakini fahari ya yule mbinguni ni mbali na fahari ya duniani ni mbali. Fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya nyota na nyota. Katika kiama ya wafu upandwa katika uharibifu, hufufuliwa kutoharibika. Upanda mwili katika aibu, hufufuliwa mwili wa fahari. Upanda mwili mdhaifu, hufufuliwa mwili wa nguvu. Upanda mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa mwili wa asili uko, pia wa roho uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuishi. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye uje ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama ilivyo wa udongo, ndivyo ilivyo tutachukua sura ya ule wa mbinguni. Kibisu, ulitoka katika udongo, udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga, jivu kwa jivu. Tosha.